Sasa ninayo heshima ya kumkaribisha Mheshimiwa Filipe Jacinto Nyusi, Rais wa Jamhuri ya Msumbiji na mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Mheshimiwa Rais Nyusi, karibu sana.
Mheshimiwa Rais, ndugu familia ya Magufuli, mabibi na mabwana, kama alivyosema Waziri Mkuu au Waziri wa Mambo ya Nchi za Nje, kwenye mkutano wetu wa SADC, hayati Magufuli alitangaza kwamba Kiswahili ni lugha ya SADC. Kwa hiyo naomba msamehe kwa makosa, kwa shauri leo itabidi niseme Kiswahili. Imenyamaza ghafla na milele sauti ya mume, baba, kaka John Pombe Joseph Magufuli. Imenyamaza sauti ya mtawala aliyefuata nyayo za watangulizi wake katika kutetea masilahi bora na makuu ya raia wa Tanzania. Hatua zake na kuhusika kwake kama kiongozi zimefanya John Magufuli kuwa moja ya sehemu isiyoweza kutenganishiwa na historia ya hivi karibuni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kusini mwa Afrika, Afrika ya Mashariki na bara zima la Afrika. Watanzania, je, kweli tuweze kukubali kwamba eneo letu la kusini mwa Afrika limepoteza mmoja wa wanaye mashuhuri? Je, kweli tuweza kuamini kwamba leo wananchi wa Tanzania wamempoteza raia mwaminifu, Mtanzania mfanyaji kazi na mwenye imani za pekee ambazo zimekuza taifa hili la Tanzania na bara lote la Afrika? Je, tunawezaje kumwaga mtu aliyeongoza SADC kwa kujitolea na aliyekuwa na tamaa ya kuiona kanda yetu ya kusini ikiwa uhuru kutoka kwa utegemezi wa kiuchumi? Ni dhahiri mafanikio ya mtoto huyu kutoka Tanzania na Afrika. Utulivu wa kisiasa wenye sifa nzuri na za wazi, ustawi wa kijamii na kiuchumi wa Tanzania, miundombinu ya msingi kwa ajili ya kuboresha hali ya maisha ya Watanzania, viwango vya juu vya ufanisi na utendaji bora vya serikali, yote haya ni matunda yaliyopatikana chini ya uongozi wa Rais Magufuli. Leo hatukubali kama vile ambapo hatukukubali miaka 22 iliyopita tulipopokea habari za kutuacha Mwalimu Nyerere, mshauri wa uhakika wa ukombozi wa Afrika. Leo vile vile hatukubali kama tusivyokubali mwaka wa 2020 tulipopata habari za kupotea kimwili kwa fundi mkuu wa majadiliano na maelewano Daktari Benjamin Mkapa. Mabibi na mabwana, SADC ipo hapa kwenye hafla hii ya kuagana na inawakilishwa katika kiwango cha juu kabisa kama mlivyoona. Sote tumeamua kuja na kushiriki ili kutoe zaidi ya heshima ya kawaida kwa huyu mfuasi wa maadili ya Mwalimu Nyerere. Safari yake ya kisiasa ya Daktari John Joseph Pombe Magufuli ilifanya kuchaguliwa kwake kama mgombea wa CCM kwenye uchaguzi wa rais uwe kama tukio ya kawaida ya sababu ya haiba na kazi zake. Kuaminika kwake na wananchi wa Tanzania kwenye uchaguzi wa rais wa mwaka 2015 na wa 2020 ni ushahidi mkubwa wa tabia na hisia zake za pekee, umaarufu na uwezo wake wa kushikamanisha watu kwa ajili ya uadilifu wake. Waheshimiwa ndugu marais wenzangu, naomba fursa niwaambie wanavyojihisi raia wote wa Msumbiji. Sisi sote tunawashukuru sana kwa mshikamano wa ndugu zetu wa Tanzania. Wananchi wa Msumbiji wanajua jukumu la Watanzania la kuunga mkono mapambano yao ya uhuru. Tanzania ilikuwa muhimu katika kuundwa kwa chama ukombozi wa Msumbiji mwaka 1962. Kwa miaka mingi Tanzania ilikabidhi eneo lake ili litumike kama kinga na ulinzi nyuma maalumu na salamu na sisi wana Msumbiji katika mapambano yetu. Wale waliozaliwa baadaye, huu mshikamano wa Tanzania ilikuwa na bei yake. Tanzania ilihadhibiwa sana na daima na vikosi vya wakoloni. Hata hivyo, ilibaki thabiti katika kuunga mkono kwa kutoa msaada katika safari yetu ya kugombea uhuru. Mahusiano ya urafiki, undugu, mshikamano na ushirikiano kati ya Jamhuri ya Msumbiji na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayakutokana na ujirani kijiografia pekee. Kinachotuunganisha ni uhusiano ulioundwa kwa muda mrefu kwa kihistoria. Uhusiano wa aina hiyo hiyo wa kirafiki ulikuwa vile vile unaundwa na nchi nyingine ndugu za eneo la kusini mwa Afrika. Familia yetu haitegemei tu mwelekeo wa kimkakati wa kisiasa na kiuchumi. Tuna historia pamoja, tunashirikishana na mizizi iliyooteshwa wakati wa mapambano na mateso. Leo kama jana, tunahifadhi na kuimarisha uhusiano wetu wa pande mbili kupitia mwingiliano wa kudumu katika ngazi ya serikali na katika kiwango cha watu wa nchi mbili. Kwa kweli ushirikiano wetu unapita zaidi ya mfumo wa mipaka yetu. Kama matokeo ya msimamo huu na pamoja, Tanzania na uongozi wake wa muda wote mfululizo katika mfumo wa kamati ya ukombozi ya OAU ya wakati huo imetekeleza majukumu muhimu katika bara la Afrika, haswa katika ukazaji Umoja wa Afrika. Wakati tunajigamba, kunakumbuka jukumu la Tanzania katika mapambano ya ukombozi wa watu wa kusini mwa Afrika nchini Msumbiji, Angola, Namibia, Zimbabwe na pia dhidi ya ubaguzi wa rangi nchini Afrika ya Kusini. Tanzania ilikuwa moja ya nchi zilizosaidia sana kukuza nchi za mstari wa mbele harakati ya kipekee za kukomboa kusini mwa Afrika ambazo zilizosababisha kuzaliwa kwa SADC yetu ya leo isiyoepukika. Rais Magufuli kama mwenyekiti wa SADC ilitumika wadhifa wake bila makosa na kwa uhodari. Alisimamia ukamilishaji, ufafanuzi wa maono ya SADC 2020 na 2050, mpango mkakati na maendeleo ya kanda 2020 na 30 kama vyombo vya ukazaji wa maendeleo yetu wote bila ubaguzi wa aina yoyote. Kuondoka kwa ghafla kwa ndugu yetu Rais Magufuli kumeacha pengo kubwa. Upendo wake, kuishi kwake kijamii, utoaji maoni yake kiukweli hadharani kuhusu tukio lolote lile, upendo wake kwa jirani ni alama ambazo haziwezi kufutika kamwe na kwa heshima milele kutazitunza. Nakumbuka mara nyingi zaidi ndugu Magufuli alikuwa anapiga simu asubuhi saa 12, huku Tanzania ni saa 1, kwetu tulikuwa tunalala, lakini mara nyingi anasema amka ndugu yangu, amka ndugu yangu, kazi tu. Ninakumbuka tulivyokutana hivi karibuni nilipotembelea Chato kwao alikozaliwa, ambako pamoja na kwa urafiki na ustaarabu tulijadiliana kuhusu mambo ya usalama na utulivu kwenye kanda yetu ya kusini, haswa katika nchi zetu mbili, Msumbiji na Tanzania. Ndugu wapendwa, maisha ni zawadi ambayo huwa na maana ikiwa wakati wa muda tulionao wa kuishi tutafanya mambo ambayo yatatufanya tukumbukwe. Kumbukumbu hii itakuwa ni jinsi yetu ya kuendelea kuwa hai hata baada ya kuiacha dunia. Leo Daktari John Pombe Magufuli hayupo nasi tena kimwili, lakini bado anaendelea kuwepo kati yetu kwa vile wakati alipokuwa hai yeye amependa kumbukumbu za safari aliyoshirikiana nayo na watu wengine. Wengine hao ni sisi wote. Nataka niseme na Magufuli. Ndugu Magufuli, mbele ya mwili wako sisi wenzio katika SADC hatutasita katika ulinzi wa heshima za raia wetu na katika mapambano kwa ajili ya ustawi wao. Ndugu Magufuli, tutakukumbuka kama kiongozi thabiti ambaye katika imani yako imara zilizoundwa ukimfikiria kila Mtanzania, ukiwafikiria Waafrika wote. Ni matumaini yetu kuwa dada yetu Samia Suluhu Hassan aliyeapishwa hivi karibuni kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakubali uhakikisho wa kuzingatia kwetu kwa hali ya juu heshima ya kibinafsi na msaada wetu ulio kamili ili aendelee kuwaunganisha Watanzania na nchi ya amani, aendeleze vitendo vya Rais Magufuli. Kwa familia iliyofiwa, dada Mama Janet Magufuli, wananchi wa Tanzania, kwa niaba ya watu wote, ndugu wa SADC, poleni, tunawatakieni faraja. Kulia kwenu ni kulia kwa zaidi ya wakazi 364.000 milioni kwa kusini mwa Afrika. Ninafika mwisho nikisema, na kwa heshima kwa hiyo dua inayotolewa hapa, inayotolewa sasa pale msikitini, Magufuli, mwanadamu mwenye uwezo imara kama wa kwako, hafi kamwe.
Kwa kauli mbiu yako ya hapa kazi tu, wewe utaendelea kuwa hai kwenye mioyo ya Watanzania. Wewe upo nasi. Pumzika kwa amani, ndugu mpendwa John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Rais Jacinto Filipe Nyusi, Rais wa Msumbiji. Muito obrigado. Your Excellencies, heads of state who have rushed here to come and console us in one of the most difficult times in the history of this nation, struck by inconsolable grief. We had allowed the three presidents a bit of more time, taking into consideration one is the chairman of AU, the other one is chairman